Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Salama, hali yako kiongozi?
Safi, kwa jina ni nani na mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Juma Mpanda kutoka Lindi, wilaya ya Ruangwa.
Okay, sawa sawa. Juma Mpanda ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Yanga.
Young Africans. Kuna shabiki hapa ametoka sasa hivi ameniambia kwamba yeye ana asilimia kubwa sana kumfunga Yanga kwa sababu ana striker Jean Baleke.
Yeye anajidanganya sana. Mara nyingi Yanga sisi hatuna maneno mengi. Kazi ipo uwanjani, wao wenyewe wameona kwenye mfumo ni tangu tumeanza ligi hii wao wameona wametufunga sisi au moja tu goli ambalo nakumbuka ni la Elsa Nyoni ambaye alifunga kwa kichwa. Tangia hapo wao hawajatufunga. Mara nyingi ni sisi natoka sare, ize Yanga iwe mbovu, iwe aiza Yanga iwe mzuri. Lakini nasema kesho kutwa Simba lazima ale kichapo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tunaweza kusema kitu gani kinakupa imani kwamba Simba unaenda kumfunga?
Yanga wapo kwenye ubora zaidi sana tofauti na Simba. Yanga wapo kwenye ubora 100%. Naweza kusema Simba na asilimia tu labda niseme 45. Kwa sababu uwezo wa Simba na Yanga kwa sasa ni tofauti sana. Yanga wako vizuri kwa kweli. Kule mbele ukiangalia kwa mfumo wa sasa ambayo mwalimu Nabi anafundisha mfumo wa kuweka mastreka wawili mbele, lazima Simba afe kesho kutwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Simba wana imani kubwa sana na Baleke. Ameingia kwenye ligi kuu dirisha dogo la usajili mpaka sasa na mabao 7, takriban 7. Mbio unazoziona, harakati ambazo wanazo Baleke kwa Simba muda mrefu amekuwa akitafuta pale striker. Unadhani anaweza kuwa striker bora tukimpa msimu mmoja wa ligi kuu msimu mzima?
Hawezi kuwa striker mbele ya Mayele. Mayele ndio kila kitu kwa sasa kwa ligi yetu ya Tanzania. Lazima tuwe wa kweli wapenzi wa soka. Mayele ana uwezo wa kufunga. Mayele anaweza kuliangalia nyavu na kaje. Mayele anaweza kumsoma kipa na kaje. Kwa sasa Mayele yuko vizuri kwa ligi yetu ya Bongo.
Kitu gani kinamtofautisha Mayele na Baleke?
Baleke ni mtu ambaye anasubiri mipira apewe, tofauti na Mayele. Mayele anaweza kutafuta mpira, Mayele anaweza kupunguza defense na kapata goli.
Dabi. Unadhani itamuia vigumu vipi Robertinho kuizoea dabi au kucheza ile dabi? Kwa sababu tumeona mara nyingi akiongea na waandishi wa habari akiulizwa maswali kuhusu dabi anasema kwamba kwake yeye kila game ni dabi.
Dabi ya Bongo kwa Robertinho kwa hii awamu hii ya kwanza dabi hataiweza, kwa sababu kwanza amekuta Yanga iko vizuri tofauti na timu yake jinsi ilivyo. Lazima Robertinho apate kwanza kichapo ndivyo aizoee dabi ya Bongo.
Inawezekana hii ndio ikawa ni dabi ambayo ya mashabiki wa Simba tunaweza kusema walikuwa wana hamasa, walikuwa tayari wana morali kwamba kocha mara ya kwanza waliongea ongea kwamba kocha hafai. Zinaweza zikarudi zile kauli za nyuma kwamba kocha hafai au uongozi hafai.
Mechi hii kama unataka kumfukuza kocha basi unaweza kumfukuza kwa mechi hii. Na uhakika Simba lazima apigwe. Yanga ana kikosi kizuri, ana mabeki wazuri, ana viungo wazuri pale kati, unaona? Lakini pia ana mafuadi wazuri. Yeyote atakayemtoa hata asipomwanzisha Musonda, yupo Aziz Ki anaweza kukaa kwa nafasi yake na matokeo yakapatikana.
Wana Yanga kwa muda mrefu sana mlikuwa mnaomba kocha Robertinho afanye vizuri ili mkutane naye dabi. Nadhani kwenye hilo mnaweza kumwaibisha kocha au madhaifu yake yakaonekana.
Kwa uzoefu wa Robertinho sisi tunaojua na kocha Nabi anaojua na mapungufu ya klabu ya Simba Nabi anaifahamu na uwezo wa kushinda kama alivyosema Nabi. Ushindi upo pale pale na tutangaza ubingwa. Lazima tupate pointi 3 ili tuendelee kutangaza ubingwa mapema.
Sawa sawa. Tunaona Bernard Morrison amerejea kwenye kikosi. Kuna umuhimu, tumeona muda mrefu hajacheza mpira. Kuna umuhimu wa mwalimu kumwanzisha tarehe 16 au ausome mchezo akitokea benchi.
Hapana, mimi nasema kwa umuhimu wa mechi ya kesho kutwa Morrison lazima atakiwa lazima aanze, asitokee benchi. Kwa sababu gani? Morrison ni kiungo mzuri sana, kiungo ni mshambuliaji. Akikaa pale yeye Morrison, Aucho, unaona Bangala, nafikiri timu itakuwa iko vizuri sana na timu itakuwa salama sana kwenye upande wa kati, tofauti na kutokea benchi, kwa sababu hii mechi ya kesho kutwa ni mechi muhimu sana kwa upande wetu.
Sawa sawa. Labda tumeona dabi ya nyuma alicheza Faisal Salum, si ndio? Dabi hii kuna mapungufu gani kwenye kikosi cha Yanga? Tunaona Faisal kwa muda mrefu yupo kwenye kikosi, lakini pia mpaka sasa hajarejea kwenye kikosi, bado sakata lake linaendelea, liko TFF. Labda kuna mapungufu kumkosa Faisal kwenye dabi hii.
Niseme tu kumkosa Faisal kwenye dabi hii sisi kwetu ni jambo la kawaida sana, kwa sababu mapungufu sasa hivi yote yameshajiziba pale kati. Mnaona Faisal ndio ni mchezaji mzuri sana kwa upande wetu, lakini baada ya kutoka yeye nafasi imezibwa, timu inafanya vizuri, na tangu amtoka yeye timu haijafanya vibaya, timu inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo pengo lake kwa sasa Faisal, pengo alipo kwa Faisal.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama, lakini pia mtani wako Simba Sports Club ambaye anakutazama sasa hivi kutwa tu saa 11 kamili pale Lupaso mnaenda kuichapa, na sasa hivi kuna kauli kwamba ilikuwa ni swala la muda tu, kila kitu kitajulikana.
Nawaambia tu mashabiki wenzangu wa Yanga mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, tumeminike kwa wingi uwanja wa Mkapa kesho kutwa, tuje kuipa support timu yetu ya Yanga ili ifanye vizuri na endelee kubaki kwenye msimamo wetu wa ligi kuu ya Tanzania bara tayari kwa kuchukua ubingwa wetu. Lakini pia niwaseme upande wa pili wa watani wangu, nao waje kwa wingi, waje wakipokea kichapo chao kama kawaida, ili waendelee na ikiwezekana watamfukuza kocha wao moja kwa moja. Naomba sana nao wakusanyika kwa wingi uwanja Mkapa, kila mtu aipe support timu yake, lakini na uhakika wao watatoka kichwa chini baada ya kupata kichapo.
Ukiambiwa uchague vitu viwili, swali la mwisho ile, kuchukua ubingwa au kumfunga Simba, kipi utakichagua wewe?
Ubingwa kwanza, ubingwa kwanza, ubingwa kwanza, ubingwa kwanza, kwa sababu ukichukua ubingwa ya kimataifa. Swala la dabi ni jambo tu la kawaida. Leo unashinda, kesho unashinda. Lakini niseme lazima kwa.
Sana kwa maoni yako.
Asante sana. Na nimetoka mkoani kuja kuangalia hiyo dabi peke yake.
Umetoka Lindi?
Nimetoka Lindi, nipo tayari kukaa zaidi ya siku 5 6 kwa ajili ya kuja kuangalia hiyo dabi.
Umeingia lini hapa Dar?
Nimeingia jana.
Umeingia jana.
Nimeingia jana.
Unaisubiria dabi.
Subiria dabi kesho kutwa.
Bwana ametoka Lindi amekuja kuiangalia timu yake Da Young Africans. Unaambiaje ambao wanakutazama sasa hivi na wako Lindi huko?
Nawaambia gari zinakuja toka Lindi, wilaya zote tumeandaa gari. Unaona, mimi ni kiongozi pia wa tawi moja kutoka kule Lindi.
Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo ni watu wanakuja kwa wingi sana kuja kuiangalia Yanga. Unajua Yanga ni timu nzuri na inaweza kuifunga Simba kesho kutwa.
Hali iko vipi kwa wanachama wenzako kwenye tawi lako hapo Lindi?
Hali ya wanachama iko vizuri sana. Hali ya wanachama iko vizuri. Naona hali ya wanachama iko vizuri pale Mbekenyela, na waomba viongozi wengine wa tawi lile Mbekenyela kutoka wilaya ya Ruangwa waje hiyo kesho kuja kuisupport timu yetu ya Yanga ili tupate ushindi.
Sawa sawa. Wanaingia kesho hawa hapa Dar es Salaam.
Wanaingia kesho, wanaingia kesho.
Sawa sawa. Bwana wana Yanga wamejipanga bwana kuja kuitazama Da Young Africans Lupaso hapo kwa Mkapa. Hapatoshe bwana. Hebu wape salamu pale hata watu wawili watatu bwana Walindi ambao wanakutazama sasa hivi, ikiwezekana kwa lugha ya nyumbani waambie watimbe Benjamin Mkapa Lupaso kuja kumfunga Simba Sports Club.
Shabiki wa kwanza Mheshimiwa Saidi Mkumbeni akiwa Mbekenyela, anamuomba kesho ajitokeze kwa wingi kuja kuishangilia timu yetu ya Yanga. Lakini pili, ningependa Mheshimiwa Maganga akiwa Mbekenyela naye aje kuja kuisupport timu yetu ya Yanga. Lakini namwalika mtani pia ndugu Makombo kwenye hulu lake lile la Paris Pub, naye haje kuja kuisupport timu yake ya Simba ili aje shuhudie kichapo tunavyomchapa hiyo kesho kutwa.
Sawa sawa.
Hiyo nilikuwa nayo tu, nawapa usalamu kwa wapenzi wenzangu na wanachama wenzangu kutoka Lindi pale kijiji cha Mbekenyela.
Sawa sawa.
Na asante sana.
Asante sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?